Sababu ni kipengele cha ibada. Halo. Amen. Sasa nataka nikupe vitu vichache kwa dakika kama moja tu. Yaani kisaikolojia, unapomsifu mtu mkuu una command yule mtu kuassociate na wewe, yaani whether anataka au hataki, inampush. Ndio maana kuna watu sio lazima akufahamu, lakini kwa kupitia sifa na kanuni ya nguvu ya sifa atalazimika kutaka kukufahamu wewe. Ni sio kama nazungumza na watu hapa. Nataka uelewe, nataka nikueleweshe kitu fulani. Najua unaelewa. Kuna kipindi wanasema najua unafahamu, ila nataka ufahamu zaidi. Lakini kuna mwingine hafahamu kabisa. Jana Roho Mtakatifu alikuwa ananiwisha kwenye hichi kitu na it turned my moment, iligeuza muda wangu, yaani iligeuza muda niliokuwa nao. Lakini kingine inakuleta kwenye daraja. Unajua mtu mkuu wakati mwingine sio rahisi wewe kukutana naye. Wangapi wanakubaliana na mimi ninachozungumza? Sasa kanuni inayoweza kukuleta kwa mtu mkuu ni kanuni ya kusifu. Haleluya. Lakini kingine kuadmire. Yaani mtu anaposifu kuna ile inaitwa kuadmire. Kuadmire ni kupendezeshwa na ule ukuu wa yule mtu. Una mtu yeyote anayeonyesha kupendezeshwa, sijui naeleweka? To admire. Sikia mtu fulani yani tunakuzimia wewe. Yani mimi nakuelewa hizo lugha za nani, lakini nataka uelewe ninachozungumza. When you admire greatness, unapopendezeshwa na nini? Na ukuu kwa mtu fulani. Haleluya. Bila kujua unaunganishwa na yeye, subconsciously unakuwa connected. Haleluya. Sasa huyo mkuu unayemsema siku ya leo namaanisha ni Mungu. Amen. Yaani hii inakupa ni kanuni ambazo zinafanya kazi ndani na nje ya kanisa. Yaani these are the principles. Haleluya. Nataka ikutoe kwenye kufanya vitu kidini, kidini. Dini ndio ina neutralize vitu vinakuwa havina impact. Sasa nakupa hii ni scientific. Haleluya, it's psychological. Kwa hiyo cha kwanza inakuwa associate, cha pili inakuconnect. Kuna watu leo wengi wa kawaida tu wameunganishwa na watu wamejikuta wameungana na watu wakuu bila hata kuwa na vigezo ambavyo vingewafanya kuwa na watu wakuu. Ngapi wanakubaliana na mimi? Mungu akupe neema ya kuadmire. Kwanza uadmire ukuu wa Mungu. Ngoja niunganishe moja kwa moja. Pokea neema kwa jina la Yesu. Uadmire ukuu, upendezwe na ukuu wa Mungu. Hata yale ambayo yanakera watu wewe yakupendeze. As long as ni ya Mungu yakupendeze. Sio kama nazungumza na wewe. Hata kama yanakera watu, as long as ni ya Mungu yakupendeze. Praise makofi. To admire. Ninakupa siri na kufungulia koti. Haleluya. Sio kama wangapi wanaelewa ninachozungumza. Utakuwa na Mungu bila struggle. Yaani kuna wewe kuwa na Mungu na kuna Mungu kuwa na wewe. Kuna mtu kuwa na Mungu. Haleluya. Na kuna Mungu kuwa na mtu. Kuna mtu kutafuta Mungu na kuna Mungu kumtafuta. Sio kama nazungumza na watu. Kuna wewe kutaka Mungu na kuna Mungu kukutaka wewe. Ukisifu, ukielewa principle za kusifu na kuabudu, inakuwa opposite. Badala ya wewe kuadmire tu Mungu, Mungu anaanza kukuadmire wewe. Baada ya wewe tu kutamani Mungu, Mungu anaanza kukutamani wewe. Haleluya. Haleluya, haleluya. Baada ya wewe kutaka tu, yani baada unasifu Mungu, unamuinua Mungu, Mungu anaanza kutafuta kukuinua wewe. Wewe unatafuta kama unatafuta kuassociate, yani angalau na mimi nione ni Mungu, nihusiane na Mungu. Mungu anatafuta kuhusiana na wewe. Wangapi wanaamini Mungu anatafuta watu? Na Biblia inasema macho ya Mungu Mifumo inaweza ikakutenga, tamaduni zinaweza zikakukataa, kama ambavyo Daudi alikuwa isolated. Nakumbuka historia ya Daudi. Haleluya. Wangapi msimulize jina lako, nakumbuka historia ya Daudi? Inawezekana Daudi alitengwa. Alikuwa yuko msituni, hata kwenye orodha ya watoto. Wakati Mungu anataka kuinua mfalme, Daudi kasahaulika. Nasema kuna katoto hivi umemaliza watoto, anasema kapo tu kengine polini kule kanachunga kondoo. Lakini kilichomfanya Daudi aje aletwe kwenye mahali ambapo jamii ilimkataa ilikuwa ni nini? Sifa. Sifa itakufanya uletwe mahali ulipokataliwa. Sifa itamfanya Mungu akuposition mahali ambapo hakutaka. Sifa itafungua mlango. Sifa itakufanya ushinde jealous, ushinde wivu, ushinde hila. It will cause you to overcome jealousy. Pokea neema ya kusifu. I'm telling you, sifa. Kuna mtu anaweza akawa ni kituko lakini anazijua hizi kodi. Ukimgusa unashangaa yule anayemsifu anaibuka na wewe. Haleluya. Hamjafahamu watu wangu. Ukimgusa anaibuka. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie. Ngoja nikupe kitu cha kusaidia. Amen. Dakika chache. Kwa hiyo inakuconnect. Amen. Haleluya. Kingine unaanza kuonwa sawasawa na yule mtu mkuu. Yaani watu wanaanza kukuona, wanasema you become seen in the mirror of that great. Unaanza kuonekana katika macho ya yule unayemsifu. Sio kama. Ina maana kama wewe unajua kusifu Mungu, mapepo na mashetani na watu yanaanza kukuona hatari kama vile Mungu alivyo hatari. You are being seen through the mirror of the one you praise. Hallelujah. Hallelujah. Yaani unahusishwa, unaunganishwa na yule. Hauwezi kutengwa na yule unayemsifu. Hautofautishwi na yule, hautofautishwi na kile unachokiadmire. Kwa hiyo kama unayemsifu ni hatari, unaanza kuonekana hatari. Pokea neema kwa jina la Yesu. Kama unayemwabudu ana nguvu nyingi, unayemwabudu kama ana nguvu nyingi, jamii inaanza kukuona na wewe una nguvu. Asema aliye maskini, asema hivi hivi, kama ni tajiri na wewe unaanza kuonekana umefanikiwa. Haleluya. Haleluya. Hii ni kanuni. Hii ni kanuni. Ndio maana tunasifu Mungu. Whether tunahisi, whether hatuhisi, pokea neema kwa jina la Yesu. Sasa Roho Mtakatifu akaniambia, nilikuwa namuuliza akaniambia, that's why you have to do it. Ndio maana mnapaswa kufanya. Nikasema leo nakuja na ufunuo. Haleluya. Ndio maana wewe hata kama mambo yako yameshindikana, wewe hakikisha unakuwepo mahali Mungu anasifiwa. Hata kama hujisikii. Haleluya. Unalipwa, you get the dividends, unapata mgao kwa sifa tu. Yaani yule mkuu yeye haangalii nani anayemsifu, anaangalia sifa. Haleluya. Zinatoka wapi? Pokea neema kwa jina la Yesu. Pokea neema kwa jina la Yesu. Haleluya. Wangapi wanaelewa? Nafikiri kuna kitu kitakufaa. Utaleta Mungu, sifa inaleta Mungu. Ndio maana akasema yeye ameketi juu ya nini? Juu ya sifa. Sifa zilipo ndo kiti, ndo throne, ndo ufalme wa Mungu ulipo. So the throne is.
Yes.
Sio kama naeleweka. Mwambie jirani yako mpendwa, hii kanisa tunaleta akili, roho na mwili. Mwambie hivyo, mwambie hivyo, mkumbushe sana. Hapa hatuleti hisia tu. Kwa kuna mambo ya kuelewa.
Yes.
Mwambie jirani yako kuna mambo unapaswa uelewe ili ufanye vizuri. Na itakusaidia. Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Na hili sio neno, nakupa tu intro then I will connect with what I. Kwa hiyo inakuweka mahali pa unaonwa kwa macho ya nani? Ya yule mtu mkuu. Haleluya. Pokea ufahamu, pokea hekima hiyo kwa jina la Yesu. Nasema pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, pokea ufahamu kwa jina la Yesu. Haleluya. Lakini sifa huwa na tabia ya kukutengenezea imani. Sifa inaimarisha imani bila wewe kujua. Ndio maana unaweza usiwe na imani kwa Mungu. Haleluya. Lakini ukianza kusifu Mungu, ukianza kusifu Mungu bila wewe kujua, imani ya kile unachokisifu inaendelea kuumbika ndani yako. Ndio maana wengi wanaanzaga kama kuna lugha moja ambayo wanaitumia mtaani, sipendi, siwezi kusema mara moja. Mwisho wa siku hata kwenye vyama vya siasa mtu anaanza na sifa, baadaye inageuka inakuwa kama imani. Yaani umwambie kitu au mtu anasifu mtu fulani mpaka yule mtu bila yeye kujua. Ndio maana Biblia inasema Wapi?
Yes.
Haleluya! Kwa sababu kwa kujua, kwa kutokujua, inaweza ikakutengenezea imani. Yule mtu unayemsifu can become an idol. Anaweza akawa ikawa idol. Idol ni nini? Ikawa labda sanamu. Ina sifa inakutengenezea imani. Pokea neema ya kusifu kwa uelewa wa Mungu kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya! Imani. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kingine cha mwisho, sifa inakusaidia